Wakati huo tukiwa tunashiriki katika kuleta jitihada za kuipata bilioni 10, klabu ya Young Africans na yenyewe ikapenya hapo hapo, na yenyewe itatoa kiasi cha shilingi milioni 100. Asante sana.
Hiyo ya mwisho sijaisikia. Hiyo ya mwisho sijaisikia hiyo.
Young Africans itachangia shilingi milioni 100.
Wow.
Mchambuzi wa michezo Biko Skanda ameibua hoja mpya baada ya Yanga kuchapisha barua ya kuomba radhi kufuatia kutoa mchango kwa Chama cha Mapinduzi na kudai huo mchango ni wa GSM Foundation. Biko amesema hivi: Yanga walikuwa wanawaza nini kutoa lile tamko? Hawakuangalia hii video? Unazungumziaje tofali la ubingwa juu ya hii kauli? Kama unaweza kuwa na mashaka na kauli yako, rais wa klabu, maana yake unapaswa kujiuzuru kulinda heshima yako. Ninapozungumzia ukubwa wa akili ya mawasiliano, huwa namaanisha ni kuweza kuchakata na kudhibiti, vinginevyo ni kuivua nguo taasisi na kiti na mtu, kitu ambacho Yanga wamefanya. Wamejivunjia sana. Yanga walipaswa kukaa kimya na kuendelea kusaidia makundi mengine. Sikuwa na mashaka ya wao kufungiwa sababu siasa sio mbaya kama ubwabwa ulioingia soka la Ulaya. Na akamalizia kwa kuandika, ningekuwa mimi ningejiuzulu. Sasa barua yenyewe ya Yanga ilikuwa inasomeka hivi: Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kutoa ufafanuzi kwa umma kuhusu mchango wa shilingi milioni 100 uliotolewa kwa Chama cha Mapinduzi siku ya tarehe 12 mwezi wa 8 2025. Mchango ule ulitolewa na taasisi ya GSM Foundation iliyo chini ya mdhamini na mfadhili wa klabu yetu Ghalib Said Mohamed, na sio kupitia hela za wanachama au kutoka kwenye mfuko wa klabu kupitia vyanzo mbalimbali vya mapato. GSM Foundation imekuwa ikishirikiana na klabu ya Yanga kwa kipindi cha miaka 3 kutoa fedha na misaada kwa jamii na makundi mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuomba radhi kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa mpira wa miguu kwa usumbufu wote uliojitokeza kupitia sintofahamu hii. Daima mbele, nyuma mwiko. Tuambie, yapi maoni yako kuhusu sakata hili?